Mtazamaji wa KTV TZ Online, bado wakazi wa mjini Unguja wameendelea kushuhudia vimbwanga vya vuta nikuvute baina ya chama cha wananchi CUF na Alwatan Seif Sharif Hamad baada ya kukihama chama hicho na kujiunga na ACTwazalendo. Hii leo chama cha wananchi CUF kimepandisha bendera katika jengo la ofisi kuu ya CUF Mtendeni, sambamba na kuvunja na kuingia ndani chini ya ulinzi wa polisi, huku wafuasi wa Maalim waliokuwa maeneo hayo wakikejeli na kuzihaki kwa maneno.
Pandisha tanga, pandisha tanga, shusha tanga, hapa huku.
Kikubwa kilichojiri katika tukio hili ni zaidi ya picha unazoziona kuwa jengo liliachwa tupu bila kitu chochote ndani yake, bali ni uamuzi wa CUF baada ya kushuhudia haya yote. Musa Haji Kombo, mjumbe wa bodi ya wadhamini CUF, alizungumza na vyombo vya habari vilivyohudhuria tukio hili.
Leo tunachokifanya ni kupachika bendera ya CUF ambayo iliteremshwa na maamuzi waliotoa watu wa ACT. Kwa sababu hii nyumba ni yetu, na bahati mzuri tukaamua tuje tufanye kazi hiyo, na ndio bendera iko pale sasa tumeshaiweka. Tunafanya hivi kwa sababu bado chama cha haki kwa nyumba hii ni chama cha wananchi CUF, na nyumba hii ni wananchi CUF. Wale ambao waliteremsha bendera, wakateremsha, wakapandisha ACT, wakaharibu ofisi hii, sheria ya nchi inatumika. Kwa hivyo sisi tunachowaomba wananchi wetu wakae kimya, wasijibu wala wasitafute ugomvi wote. Sheria ya nchi inakwenda, na sisi tunawajua walioteremsha bendera, tunamjua nani alikwenda kuazima kufuli kafungwa, tunajua gari gani ilikuja kuchukua vitu hapa kanta. Kwa hivyo sheria itakwenda. Na waomba wale ambao wanafikiri jambo hili ni kubwa, na kuombeni nyamazeni, ni hatari kubwa. Nasikitika hata kusema, kwa sababu ofisi hii mimi nimekaa tangu twainunua, na vitu ambavyo vilikuwamo ni vingi sana. Bahati mbaya, baada ya kufungua kila ofisi tulokwenda, hamuna kitu chochote. Hata tukenda chooni, choo kimechukuliwa. Na mazungumzo ambayo au tulichoshtaki ni wizi na uvunjaji wa matawi yetu.